La mwisho, kuna swala uligusia mkubwa, ulisema kwamba hali ya kiutawala huko China unapotokea unamzungumzia rais, ukalinganisha na huku.
Swala la president China ni swala zito sana kaka. Ukiwa na Mchina ukamuuliza rais wako ni nani, yeye atafanya tu, atachukua simu atakupa nani picha yake, ambayo utaangalia picha yake na chini usome jina lake. Hawezi kumtaja jina rais kwa sababu askari kanzu, askari wa usalama ambao wasiovaa sare ni wengi sana, bodaboda, wengine ni mama ntilie, yani askari kanzu ni wengi sana, wengi wameajiriwa kwenye makampuni binafsi, lakini ni askari. Wengi wako mtaani tunatembea tembea, lakini ni askari. Wengi wana matatuu, wengine walevi, lakini ni askari. Kwa hiyo askari wengi sana wako mtaani. Kwa hiyo sasa wakisikia unamtaja rais wao, wanataka kujua ilikuwaje, shida ilikuwa nini, mlikuwa mnadiskasi nini mpaka imefikia hatua ya kumtaja rais. Kwa hiyo nchi rais inaheshimiwa sana, ndio maana nikasema Watanzania mna furaha kubwa sana kwa sababu sisi tunaishi hapa, lakini asilimia kama 90 hatuna raha kwa sababu tuna sheria kali sana.
Unaposema Watanzania wana raha una maana gani?
Wana raha, wana uwezo wa kutaja kufanya chochote hapo, wanaongea ongea kuhusu rais, mtu anaposti tu. Watu naona Watanzania mna enjoy sana, mna enjoy sana na nchi yenu. Sisi hapa ukitakiwa polisi ni dakika 0. Unapolala, pasipoti yako, nyumba unaoishi tayari kamera tayari zinakunasa. Kwa hiyo hauwezi kufanya ujinga.
Okay. Labda wito wako ni upi sasa kwa
Lakini nyinyi mna furaha hapo, unaweza kukaa. Wito wangu tu ni nawaambia Watanzania wote ambao wanaojielewa kuheshimu mamlaka na sheria ya nchi ili ukienda nchi nyingine usipate tabu.
The Bantu, The Bantu.